Inapigwa kuna pigo kuna pigo kuna pigo
Jumatatu hadi Ijumaa, ungana na Mshamu Hassan Mfuga Njiwa.
Tana para kaka tena Simba Mohamed Sheikh Bala yeye Zimbwe. Piga mpira moja mrefu huku kwa
Asante kusikiliza Ngome ya Michezo.
Tempo has reached critical level.
E bana, sawa.
Pamoja wadau wa Simba.
E bana, sawa sawa. E bana, shukrani sana msikilizaji ambao unatutegea sikio sasa hivi, pengine upo kwenye daladala ama uko nyumbani kwako. Endelea kuandika ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya 0714 840 400. Jina langu ni Domina James Kinyaia, niko na Mshamu Hasani Baba Nurati Mfuga Njiwa, na tutakuwa wote hapa mpaka pale itakapotimia saa 5 kamili za asubuhi. Bado tuko na taarifa ambazo tutakwenda kuzitazama kwa sababu
Leo hii kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia kuna minong'ono chini kwa chini juu ya rais wa Young Africans aliahidi kwamba atajengea uwanja, lakini mpaka sasa hivi ngome iko chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna watu washanifuata zile mara tatu mara nne, bwana, kuna moja kuna mbili kuhusu rais wetu wa Yanga tunafanyeje?
Ndio.
Si mlipata vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana tai hapa hii wapo wa chini wanatakuwa wana manunguniko makubwa sana na lengo kubwa la kwenda kushuhudia fainali. Ndio maana nikasema kama kuna utaratibu ambao wanataka kuweka Simba, inawezekana kuwapeleka Zanzibar, basi wawapeleke. Lengo kubwa Simba ni si viingilio. Ngoja namaliza. Lengo kubwa si viingilio. Lengo kubwa Simba ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika.
Naomba nikupe challenge kidogo.
Yes.
Si ndio?
Mhm.
Wewe shabiki ambaye unasema Simba ikusafirishe kwenda Zanzibar, umekata tiketi ya shilingi 7,000.
Mm. Mhm.
Usafiri wa kwenda na kurudi kwa boti ya Azam ni shilingi ngapi?
Mhm. Pesa nyingi sana inakuwa.
Sasa kwa nini Simba kwa maana klabu iingie gharama kubwa kwa ajili ya mtu wa shilingi 7,000?
Sasa unafanyaje wewe?
Mbona kurudishia saba yako?
Sasa labda sasa ngoja.
Kurudisha ni ngumu Domi. Kurudisha wewe.
Kwa sababu mimi naamini Zanzibar kwa boti za Bakhresa sio chini ya shilingi 20,000.
Mm.
20 na mpaka 25.
25 kitu.
25, 24.
Sasa mtu wa shilingi 7,000 unampeleka na kumrudisha.
Mm.
Kwa ni shilingi 50,000.
Sasa unamfema vipi mshabiki? Bado turudi tena pale pale.
Sasa
Maana pale kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa mpira ambao wamekata tiketi.
ndio. Ndio, ndio.
Wale wote sio wa Simba. Wa Yanga watakuwepo, Azam watakuwepo, Singida watakuwepo, mpaka wana Mungu mimi wako
Sawa. Ngoja.
Mimi nikwambie kitu Bruno na Msham.
watu mimi nawafahamu.
Ndio.
Mimi kwa upande wangu naona kwa mfano kuna mechi ya CS Constantine dhidi ya Simba, mashabiki wa kuingia.
Ni Simba.
Simba watafute namna nzuri ya kuwafariji hao mashabiki, ikiwezekana warejee kile walichokifanya kwenye mechi ya CS Constantine dhidi ya Simba, ambapo watu walikata tiketi hawakuingia uwanjani, lakini baadaye Simba wakaandaa kitu kizuri ambapo kilikuwa pale Mwembe Yanga, watu wakajumuika wakaenda wakaangalia mechi.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Kwa wanakwenda kulipia shilingi 7,000.
Ibrahimu Matondo amenitumia nauli ya Zanzibar ni shilingi 35,000.
35,000
Yes, sasa
Kwa hiyo kwenda na kurudi 70.
Kurudi return 70,000.
35, 70,000. Sasa kwa shabiki aliyekata tiketi ya shilingi
Sana 7,000 77.
7,000.
7,000 haiwezi ku accommodate, yani hata katika tu akili ya kawaida shabiki mwenyewe hata kukaa naye hapo kamwambia uko tayari klabu ikupeleke kwa shilingi 70,000 kwenda na kurudi ili uondoe dukuduku ndani ya moyo wako, ataona kama vile klabu ananyanyasa.
Mm. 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 Ni Nyasa.
Yes. Kwa sababu njia nzuri nadhani kama kuna uwezekano pesa irudishwe, kama haiwezekani kurudi, club izungumze na wanachama wao.
Njia nzuri ni ipi sasa? Kurudisha viingilio yako. Mm. Hivi kimfumo wetu wa soka letu kweli inawezekana viingilio kurudishwa?
Ila Msham, Bruno,
Kimazingira, kimazingira.
Ngoja, unajua sasa, sikiliza, tusijaribu kubahatisha kwa sababu wapo viongozi.
Mm. Mhm.
Yaani yaweza kuwa sisi tunaangalia kwa upande mwingine ama kwa ulengo mwingine, lakini leo kwa sababu wanazungumza, pengine wanaweza wakaamua hivyo kwamba kwa sababu leo ukataji wa tiketi ni wa kielektroniki.
Mm. Kuna jambo. Mimi kwenye kurudisha mimi nakataa. Mm.
Kwa hiyo maana yake mtu anakuwa pia namba yake ya simu. Kama kuna uwezekano
Mm.
rudishe.
wanaweza karudisha.
Kuna wengine anakuja kukufuata mwenye kadi.
Ndio.
Bana naomba moja mbili tatu, hapo kuja unamkatia tiketi anakupa hela, inakuwaje hiyo?
Sasa mwenye kadi na maana yake wataweka kama ni kurudisha. Sio na kadi yako, una tiketi yako, nenda makao makuu ya club.
Mm. Mhm. Mhm.
Pengine kama kutakuwepo na utaratibu kama ule.
Sidhani. Sidhani.
Lakini kwa sababu pia unapolipia mshamu, hiyo pesa haiendi moja kwa moja kwenye club.
Mm. Mm.
Humo humo kuna makato, kuna watu hao wa N-card, kuna nini, unakuta klabu kama Simba inachoingiza ama faida yake kwenye tiketi, labda tutoe mfano kwenye tiketi ya shilingi 7,000, labda club inaweza kaondoka hata na 3,000.
Makato. M-card ndio. Mm. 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 Mhm.
Nyingine yote kwenye makato, si uwanja na nini na nini. Kwa nini sasa wengine wamekata makato yao wamebeba, serikali imebeba, alafu nataka Simba irudishe 7,000 nzima?
Mm.
Kwa watu warudishiwe 3,000 kama nikurudisha.
Kama ni kurudisha, basi na wanawake wakae wote kwa pamoja, Simba Sports Club, N-Card, serikali ambayo ndio yenyewe inapata mapato mle, wakae kwa pamoja wazungumze sasa tunafanyaje hapa, kwa sababu haiwezi kuwa ni mzigo wa Simba peke yake.
Mimi na ushauri wangu kwa Mshamu na Bruno,
Swala kurudisha pesa.
Ndio.
mimi na ushauri wangu ambao mwingine nauona, kwa sababu hiki kitu kimejirudia kwa mara ya pili, pengine kinaweza kikawavunja watu moyo hata kwenye mechi baadhi ya Simba au mechi nyingine watu wakakosa ile nguvu ya kukata tiketi kwa wingi kuhofia hivi vitu ambavyo vinatokea. Mashabiki wa Simba wanaweza wakasalia na tiketi zao ambazo wamekata. Sio, umenielewa?
Yes.
Kuna game nyingine ya Simba labda inaweza ikaja, wakawa
Yes.
Dabi.
favor, wakaingia kwa zile tiketi.
Kwenye dabi.
Hiyo inawezekana.
Mimi nadhani hiyo itakuwa inaweza
Hiyo kidogo mfumo kidogo
Oya, kuna
ikawa
unaweza kuingia
dabi.
safe.
Kuna dabi lakini.
kilini eh? Juni 15.
Hata nusu.
15.
Watapeleka timu?
Basi ikiwezekana.
Wasipopeleka timu?
Nani? Yanga. Mashabiki sawa, mashabiki waende tu kwa sababu waingie kwa sababu
Washasema tuchezi. Waingie hivyo.
Bana Bruno, shukrani sana Bruno.
wasipoingia Yanga, Simba kidogo watatu, Simba ataanza kushangilia ubingwa pale pale. Kwa hiyo kutakuwa na vibe kubwa sana.
Sasa hii mechi ya Yanga, hii mechi ya Yanga, Simba usiki hii mechi.
Yanga ndo
Ndio.
Uzuri wa ligi kuu ni kwamba timu mwenyeji ndo ananufaika na gate collection kwa sasa hivi.
mwenyeji.
Simba inapata vizuri.
Ndio.
Hii mechi ingekuwa ya Simba ingekuwa sawa, lakini mechi ya
Sasa Simba ngoja, Simba tuna mzigo wetu. Kuna mzigo uliingia. Sasa kama kuna mzigo uliingia na mpaka sasa hivi Mshamu, nadhani sio kwa takwimu rasmi, nadhani ni zaidi ya watu 12,000 ambao wamekata tiketi.
Ndio. Washakata tiketi. Yes.
Na tukijaribu kuangalia capacity ya uwanja wa Zanzibar ni watu 15,000.
New Amani 15, 16 mpaka
16.
15, 16, yes.
17.
Ina maana kama itakuwa ni hivyo, nadhani Simba itawapa changamoto kubwa kwenye uuzaji wa tiketi yeah.
Uuzaji tiketi. Okay?
Kwamba kama tukiuza na pengine hawa watu wakataka kusafiri itakuwaje? Kwa hiyo itawapa shida. Mimi nadhani labda acha tusubiri tuone kitu ambacho hata kama wataamua kuuza Zanzibar hawatauza tiketi nyingi sana.
Sasa mashabiki ambao tayari 12,000 wameshakata tiketi unawapa nini labda? Jicho la tatu unawapa nini?
Sasa nikiwemo mimi mshabiki mwenyewe, mimi nimesema kwamba pesa yangu ambayo nimekata tiketi club leo sio watazungumza viongozi, acha tusikie.
Yes. Yeah.
Nakumbuka kuna kitu kiliwahi kutokea, kuna pesa fulani ilichangwa nadhani ilikuwa si ni game fulani sijui.
Ilichangwa. Kuna mechi ya Simba na Constantine sile haikufanyika, kafu walibani mashabiki kuto kuingia.
Yes. Walibani. Yes. Baadaye ile pesa ilienda kuendeleza uwanja wetu Bunju kama unakumbuka.
Vipi uwanja umeendelezwa kweli?
Yes.
Umeendelezwa?
Sasa hivi uko ndani ya ngome, yani yani fence, yani sio fence tu, ina maana yake ni ukuta umezungushiwa wote.
Uko kwenye fence. Ukuta. Oh, yeah. Kwa zile pesa za wanachama zile za viingilio.
Kwa hiyo ni yes, na viingilio.
Lakini lengo lilikuwa viingilio, malengo ilikuwa ni kuchangia uwanja.
Ilikuwa ni kwa ajili ya viingilio kwenda kushuhudia klabu yao, lakini baada ya kutokea hiyo changamoto wenyewe tu kwa mapenzi yao wakasema basi tuangalie namna, na tumejaribu kuangalia pia hata kwenye mitandao ya kijamii, hauwezi kuona mahali ambapo shabiki analalamika sana kwamba pesa yangu, kiingilio changu na vitu kama hivyo.
Wapo wengine wanashindwa kupaza sauti.
Wapo.
Wapo.
Yaani Simba yenyewe
Hiyo itakuwa kilini bwana.
Wacheze hata mechi ya kirafiki basi.
Hata kurudisha pesa ni ngumu, labda kwa msimu ujao kama Simba itafanikiwa wenye tiketi, lakini kurudisha pesa
wewe bwana, shilingi 30,000 ngoja mshamba.
Mshamu, kwani Simba amesalia na mechi ngapi za ligi kuu? Sina mechi na Kagera.
mechi kama 4 hivi.
Sina ana mechi na Kagera. Katika kuachana na ile dabi ambayo tunaizungumzia. Peleka mechi ya Kagera pale Benjamin Mkapa na Simba. Mashabiki njooni bure kufidia pesa zenu.
Ingefai. Lakini tofautisha RS Berkane na Kagera Sugar.
Sasa kukosa kabisa Mshamu na kwenda kwa hiyo bure bora nini?
Kuna wakati bora upate kidogo kuliko kosa kabisa, lakini tofautisha Kagera Sugar ya Juma Kaseja, umeelewa vizuri eh? Alafu RS Berkane ya Mamadou Lamine Kamara.
Bwana, mbona mna ngoja
Wana imagine kwamba hapa tuko na Berkane.
Kuna tofauti mkubwa.
mbona mnachangia harusi mpaka 50,000 jamani?
Eti
Ushasema harusi.
50,000 ni shida gani?
Harusi kama harusi.
Bruno, sisi tunakushukuru sana kwa maoni
Asante sana.
Mimi narudi tena pale pale.
yako.
Asante sana.
Kama Simba inawapenda mashabiki wake. Kama Simba inawapenda mashabiki wake, basi ichukue boti tu wapeleke Zanzibar.
Simba
Inawezekana.
gharama
Ndio maana nikamwambia hivi Bruno, kwani Simba ina focus sana kwenye viingilio ama Simba focus yake kubwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho?
ubingwa ndio
Ubingwa eh? Kwa viingilio vimati. Ina maana kama viingilio havina mashiko.
vina mashiko, kwa maana ya kwa sababu mtu tunaposema kiingilio tunataka tu shabiki aje. Kungekuwepo na uwezekano kama tuna hela ya kutosha, mashabiki njoni.
Mimi na imani kama Simba inashirikiana na wadau, inawezekana.
Kurudisha kuwapeleka.
So achana swala kurudisha, kuwapeleka mashabiki kule Zanzibar.
Sasa kule nako kutakuwa kumejaa.
Inawezekana. Yaani kwa hesabu za haraka kuna takriban mashabiki 12,000 tayari wameshakata tiketi. Sawa eh?
Wabaki elfu ngapi?
Wabaki 5,000 mfano.
Kama 5,000 tuwekee. Ukijumlisha na wale visiwani Zanzibar ukaweka pale. Ndio maana ule uwanja kapasiti yake 15, 17, 10 mpaka 20 watu
Nisikilize Mshamu.
Kwa hiyo Simba wasafirisha mashabiki 5,000.
wanaingia. Yaani kama ikiamua, kama inaamua, lengo kubwa ni kuwaenda mashabiki wao, inawezekana. Upande wangu mimi lakini.
Wewe si ngoja.
Lakini bado haitoshi, maana Mshamu sana ukiangalia sasa hivi pengine mashabiki takriban 60,000 wamekata tiketi. Capacity ya uwanja Benjamin Mkapa si 60,000.
Ndio.
Mashabiki wanaingia. Kati ya 60,000 ukichukua watu 5,000 kwa wasafirisha hao wengine utawafanyia nini?
60,000 hajafika bado.
Sawa, hata kama hata 12,000 unasafirisha 5,000 au wengine
Ndio capacity ya pale. Hao wengine
Walifanya nini?
waliokata tiketi.
waliokata tiketi so wamebaki, tumekadiria wamebaki watu 5,000.
Unataka kusafirisha watu 5,000. Si ndio? Sasa unapeleka 5,000, wanabaki wengine kwenye 12,000 kutoa 5,000 unabaki ngapi?
7,000.
7,000.
Sasa au 7,000 unafanya.
7,000 wanawafanya nini?
Sijaelewa swali bado.
Unataka wasafirishe wote 12,000.
Wewe umesema kwamba hivi Simba inawezekana kuwachukua mashabiki
Ngoja.
Kuwapeleka Zanzibar.
kuwapeleka. Tayari uwanja wa capacity yake kule Zanzibar ni watu 16,000 mpaka 17,000.
16 mpaka 17.
Mpaka sasa hivi tiketi 12,000 kule zimeshakatwa.
Ishakatwa ndio.
Waliokata huku tiketi huku Tanzania tuwashumu watu 40,000.
Bara tuzungumze.
Bara huku tuwashumu watu 40,000. Katika 40,000 wameona kadiria ni shilingi ngapi?
40 bado hajafika. Yaani mara ya mwisho nakumbuka kuna walizungumza, yani kuna ile sold out, kuna sio laki mbili mbili wale walizungumza, ni wote, yani hata Simba na Yanga wenyewe ukiangalia tiketi huwezi kumaliza siku tatu kabla.
Basi Mfugajiwa, unataka kuniambia huku bara wamekata tiketi watu 5,000 tu?
Kuna siku takwimu ilitolewa.
Ndio tunaassume sasa. Ndio maana tumekuja kwenye kuassume kwamba pengine mashabiki wa Simba wamekata tiketi watu 10,000 huku bara wamekata watu 10,000.
10,000, ndio.
Hawa 10,000 wote tukiwapeleka Zanzibar hawataweza kuingia uwanjani.
Kwa nini asingie uwanjani?
Kwa sababu uwanja kule si umeshajaa.
Uzuri wa kule tiketi bado hazijaanza kuuzwa Zanzibar mpaka leo. Ana utaratibu bado hujajulikana. Mara ya mwisho tumezungumza na Khadiara alisema kwamba hamasa ya Zanzibar inaanza tarehe 22.
Ndio. Lakini mwanzo wamesema watu 12,000 tayari tiketi 12,000
Sio nilipata vizuri? Yaani imetajwa kwamba kuna baadhi ya mashabiki wameshakata tiketi wa Tanzania bara.
wa huku kukata kule.
Yes. Ehe. Sasa hawa unawafanyaje hawa watu? Na kunaambia kuwarudishia ni ngumu kwa upande wangu. Yaani kwa historia ya soka letu ni ngumu kurudisha viingilio. Sio nilipata vizuri? Tunawafanyaje hawa? Domino ametoa mawazo yake, inawezekana wapeleke tena Mwembe Yanga wakatana football.
Au watafutiwe mechi nyingine.
Sawa eh? Bruno Francis akasema ikiwezekana basi viingilio vya mashabiki vikachangie uwanja uzidi kujengwa. Sio maana yake? Upande wangu mimi hakuna namna nyingine, ikiwezekana Simba ina wadau. Na mdau namba moja ni serikali. Ikiamua kuchukua boti 5 6 7 kuchukua wale ambao tayari wenye tiketi zao kuwapeleka Zanzibar, inawezekana.
Sawa, ndio maana
Sio vizuri, kila mmoja kwa mawazo yake. Bruno mawazo yake, mimi na mawazo yake. Sasa ngoja tuangalie katika mawazo ya matatu ambayo tumezungumza hapa. Huenda moja tukapata jibu moja kwa moja. Je, viingilio virudishwe ama viingilio vipelekwe wapi Bunju, ama watu wapelekwe Mwembe Yanga ama Mbagala Zakhem ama wapeleke visiwani Zanzibar. Yote inawezekana.
Hapo Mshamu, maana nimerudi na swali kwako.
Yes.
Swali langu kwako ni hili Mshamu. Capacity ya Zanzibar ni watu 16,000 mpaka 16,000, 17.
15, 16 mpaka 17.
Hiyo ndo capacity yake. Lakini ukiangalia capacity ya Benjamin Mkapa ni ya juu zaidi ya watu 60,000.
Yes, 60,000 ndio.
Watu waliokata tiketi yani kwa kima cha chini tu hapa Tanzania, hapa bara, labda ni 30,000 tuchukulie mfano.
Kwa kima cha chini tu. Bara. Basi sidhani kama amefika hao.
Mshamu, uwanja usingeweza kuja.
Sasa naona mimi
Si Tanzania kuna kitu kimoja Domi. Hata siku ya sikukuu kuna mfungo wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanafunga sikukuu, kesho ndo mzazi leo hii anakwenda kununua nguo ya sikukuu. Nimtolee mfano. Au leo sikukuu mtu asubuhi kwa Kariakoo. Kwa aina ya vipato tulivyokuwa navyo. Kima cha chini shilingi 7,000 viingilio. Sio wote wameshakata. Kuna baadhi tayari wameshakata tiketi zao, kuna wengine bado hawajakata. Sio nilipata vizuri? Kwa hiyo maana wale ambao wamekata tiketi kama inawezekana unawachukua unawapeleka kule.
Sasa Mshamu,
Na hakuna tiketi yako ndio tiketi yako ya boti ambayo inakufanya wewe kwenda wapi? Kwenda visiwani Zanzibar. Sio nilipata vizuri? Hakuna kingine cha kumfeva mshabiki na akakuelewa.
Nimekupata.
Sidhani kama njia nyingine. Labda njia nyingine kidogo ya Bruno kama inakuja kidogo kwamba ikiwezekana kwa sababu ishatokea hili la kutokea, basi hii pesa tuchangie kwenye ujenzi wa uwanja wetu, inawezekana, lakini kwa sio lengo, umewakosea mashabiki. Na kuna sehemu nimeona kwamba Simba ama viongozi wa Simba walikuwa wanajua moja kwa moja kwa mechi haitoweza kufanyika uwanja wa Mkapa. Kwa nini walitangaza viingilio mapema?
Na siku ambayo tarehe hii taarifa imetoka ya mechi kupelekwa kule, tukaambiwa VIP B ni sold out. Kama unakumbuka.
Ndio maana nikasema hivyo, sio nilipata vizuri. Kwa hiyo bado sisi tuko kwenye maoni yetu kutoka kama waandishi wa habari za michezo, japo tuna mdau wa soka wa Simba upande wako, kwa yeye yuko tayari.
Mdau malizia.
Yeye yuko tayari kuchangia uwanja.
50,000 yako.
Yes, ya kwake binafsi. Lakini kama tunauzu simu hapo kwa mashabiki 10 wa Simba, sidhani kama kuna wengi, yani wengi wanaweza kukubali swala hilo.
Wengi mashabiki wa Simba wenye Simba yao kwa shilingi 7,000 wengi watataka ikaendeleza uwanja.
Sidhani. Yes. Waende wapi?
Ikaendeleza uwanja.
Uwanja.
Ikaendeleza uwanja.
Inawezekana. Inawezekana.
Na mimi nimalize kusema ili kwa maana ya hili kosa huwezi ukaibebesha Simba.
Yeah.
Simba imeonyesha dhati na mapenzi ya dhati kwamba ilitamani hii mbungi ichezwe wapi?
Taifa.
Taifa.
Na mfanye jitihada zote yani.
Yes, na sio kwa maana ya club tu, mpaka serikali, mpaka TFF, kwa sababu uwanja huna shida tena.
Yeah. Serikali. Lakini kuna
Ila wale jamaa zetu wale ambao tulicheza nao hapo ikawa ni matope matope sana. Nadhani yes, nadhani imetumika kama ushahidi wa kuonyesha kwamba in case kanyesha mvua ule uwanja inakuwaje.
Almasri wale. Inakuwaje? Yeah.
Sawa sawa. Lakini uwanja uko vizuri na Simba walikuwa wanaamini hivyo kwa sababu nadhani baada tu ya ile game kuisha, waziri wa habari, yes, nadhani yule mwingine naibu, yes, alithibitisha na kuhakikisha kwamba mpaka tarehe ya Simba inakuja kucheza uwanja utakuwa umekaa vizuri.
Uko vizuri. Wa habari, utamaduni sana na michezo ya Kabudi. Naibu mwana FA. Na katibu pia kaja kuzungumza.
Akazungumza tena sawa sawa kwa Simba na uongozi wao, hata kama ungekuwa wewe mcheza kwa utunzwa,
Msigwa. Lakini pia kuna ripoti kutoka CAF mida hii ukiingia kwa Miki Jeyara imetolewa kwamba inasemekana kwamba kuna taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya viwanja kwamba Simba wamechelewa.
ndio wamechelewa kufanya nini?
Yani wamechelewa kwamba yani kuutumia ule uwanja wa Taifa. Sasa hivi imepostiwa.
Wamechelewa
Yani kuutumia ule uwanja.
kutuma kama uko tayari.
Ndio shida. Ukiingia utaiona hiyo taarifa. Nimpita muda hata mmoja wa waandishi wa habari wakubwa Tanzania, Farahani Kiam pia amepost hiyo taarifa.
Okay.
Sio nipata vizuri? Kwa hiyo moja kwa moja kwa jitihada za viongozi wa Simba, jitihada zimeonekana, serikali jitihada imeonekana, TFF jitihada imeonekana, lakini bado kuna wakati ukiangalia kama kuna kasiasa fulani kati ya wenzetu na sisi, walijua kwa sababu kucheza Taifa hii mechi itakuwa ngumu kwa upande wetu.
Kila heri. Unadhani Simba walifanya kwa makusudi?
Hapana, Simba yani nikasema Simba ana shida, serikali haina shida, TFF haina shida, lakini pia wenzetu huenda wakaitumia kama advantage kwamba hii mechi ikicheza pale kutakuwa na namna fulani, bora tukicheze sehemu fulani.
Yes. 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 Sasa unakuwa ni
Sawa.
Ndio mpira wa Afrika nikasema hivi labda Mamelodi ingekuwa ndio vile ingekuwaje?
Jamani, Bruno,
Au ubingwa wa kihistoria Afrika Al Ahly ingekuwaje?
Simba anabeba kule kule.
Ya, nilizungumza mwanzo, ndio maana nilimwambia mimi hapa.
bana, shukrani sana Bruno.
Ndio nilimwambia kwa unasikia Bruno? Yaani nyota ya Simba inaonekana kwamba Jumapili Simba kule ndo anabeba. Simba kama angecheza Taifa, huenda Simba angefungwa hapo kwa Taifa. Na ndo angeikosa. Lakini kule Zanzibar kila mmoja hatuamini macho yake.
Lakini taarifa nyingine ambayo tuko nayo hapa Msham ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambao mambo yakienda sawa Alhamisi utakwenda kuchezeka. Yote hayo ni kuendelea kuweka mambo yao sawa na Singida kuendelea kujiimarisha kuelekea mchezo wa nusu fainali wa CRDB Federation Cup.
Yes.
Nadhani siku ya kesho tutalizungumza zaidi hili kwa sababu bado muda upo. Sasa Msham bana, nilipita kwenye page ya TFF pale nikaona taarifa ambayo imetolewa kuhusiana na ligi ya wanawake na baadhi ya adhabu ambazo zimeweza kutolewa. Sasa kuna taarifa ambayo inasema kwamba kamati ya mpira wa miguu ya wanawake kamati ya mpira wa miguu ya wanawake ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania katika kikao chake kilichopita taarifa ya mechi ya ligi kuu ya wanawake kufanya uamuzi ufuatao. Kikao kilichopita kilikaa na kufanya uamuzi ufuatao. Mchezo namba 10 ambao ni Alliance Girls ambao walicheza na Yanga Princess. Taarifa inasema klabu ya Alliance Girls inatakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 na inatakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 na kupoteza mchezo kwa kosa la kufanya udanganyifu wa kumchezesha mchezaji raia wa kigeni ambaye anafahamika kwa jina la Oruko Amutata Noel kwa kutumia jina la Shamsa Julius, huku wakifahamu kuwa hakuwa
Alikuwa Mtanzania.
Hakuwa sehemu ya usajili. Unasikia huko? Yaani Mfuganjiwa wamekuchukua wewe, wamekupeleka Dodoma Jiji, afu wanakuita John.
Chamsa nimestuka. Eh bwana.
Si umeelewa? Yaani wamepesa mshaposa vitu kama hivi. Sawa, meneja wa Alliance Oliver Moshi anafungiwa miaka 2, kutakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000. Uamuzi huo umetolewa na kuzingatia kanuni umetolewa kwa kuzingatia kanuni 47 kifungu cha 13 ligi ya wanawake. Kaimu katibu mkuu wa Alliance Suzani Godfrey anafungiwa miaka 2 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000. Uamuzi huo umezingatia kanuni 43 kifungu kanuni 47 kifungu cha 13 ligi ya wanawake. Timu ya Yanga Princess inapewa ushindi wa mabao 3 kwa kuzingatia kanuni 42 kifungu cha 11 ligi ya wanawake Tanzania bara. Lakini mchezo, taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezo namba 76, Simba Queens dhidi ya Mashujaa Queens. Kiongozi wa Simba Queens Selemani Makanya anafungiwa miezi 6 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi 1,500,000 kwa kosa la kuwashambulia waamuzi baada ya mchezo huo. Na uamuzi huo ni uzingativu wa kanuni 47 kifungu cha 13 ligi ya wanawake. Kocha msaidizi wa Simba Queens Musa Mgosi anafungiwa mechi 3 na kutakiwa kulipa faini shilingi 1,500,000 kwa kuzingatia kanuni 46 kifungu cha 2 na kifungu cha kwanza ligi ya wanawake. Hiyo ni moja ya taarifa pia ambayo inatolewa kwenye ligi ya wanawake. Lakini kwenye taarifa nyingine ni mchezo namba 83 JKT Queens vs Fountain Gate. Kuna taarifa imetoka, klabu ya Fountain Gate Princess imepoteza mchezo huo na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kugoma kuendelea kipindi cha pili mchezo huo, na adhabu hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 33 kifungu cha 6 na 33 kifungu cha 7 ligi ya wanawake imeweza kutolewa adhabu hiyo. Viongozi wa Fountain Gate Princess watahojiwa kutokana na kitendo hicho kilichofanywa na timu hiyo kwa ajili ya hatua zaidi. Timu ya JKT Queens inapewa alama 3 na kuzingatia kanuni ya 33 kifungu cha 6 ligi ya wanawake Tanzania. Yanga amekula pointi 3, JKT Tanzania amekula pointi 3. Mambo haya. Kumbe ubingwa nao umechangia na pointi hizi.
Hatari.
Hatari, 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 hatari. Sasa Mfuganjiwa bwana, hapa tunaungana na mwenzetu Wilson Makubi ambaye anatupa taarifa ya ligi ya kijiji ya ligi ya Mkwenya Super Cup ambayo inafanyika kule Mkuranga. Hii ni ligi ya kijiji kwa kijiji Mshamu Hasani. Sasa tunaungana na Wilson Makubi akitokea kule Mkwenya Super Cup kujua ni nini ambacho kimeendelea ama nini ambacho kinaendelea. Wilson Makubi, uwanja ni kwako, tupe taarifa kutokea hapo Mkwenya Super Cup.
James Kinyaia pamoja na Mshamu Hassan Mfuganjiwa. Bana, leo kulikuwa na ile michezo ya Mkwenya Super Cup ambayo inaendelea katika kijiji cha Mlamleni hapa kata Tamani wilayani Mkuranga, ambako ndiko mashindano haya yameanzishwa. Kumbuka kuwa mashindano haya bwana yameanzishwa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na inawezekana kuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa kijiji baada ya uchaguzi ule wa serikali za mitaa na vijiji kuweza kuendesha mashindano haya kwa vijana, ambako lengo kuu ni kuinua vijana, kuboresha vipaji vyao, lakini pia kuhamasisha vijana kuelekea katika marejeo ya lile daftari la uandikishaji wa mpiga kura. Katika mechi ya jana tarehe 19 siku ya Jumatano, ambako gemu ya aina yake ilipigwa kati ya Gibraltar FC dhidi ya Big Nation. Katika mchezo huo bwana, mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika, kila timu ilikuwa ilishapata goli moja, lakini kipindi cha pili kilikuwa bora zaidi kwa Big Nation katika kutandaza mpira vizuri, lakini matokeo yalikuwa ni mazuri zaidi kwa upande wa Gibraltar FC, ambako Gibraltar FC iliadhibu jumla ya magoli 3-1 dhidi ya Big Nation. Katika mechi hiyo bwana, wafungaji walikuwa ni wa Gibraltar Migundo, lakini goli la pili lilipigwa na Hamisi na goli la tatu lilihitimishwa na mkwaju mkali kabisa wa Juma Shekeli. Lile goli la kufutia machozi la Big Nation lilifungwa na Haji, ukipenda anaitwa Clatous Chama. Leo bwana, siku ya Jumanne kwenye Mkwenya Super Cup pale Mlamleni, Game itaendelea tena bwana, kati ya Mlamleni Combine dhidi ya Mbanga Kwaru. Hii bwana, taarifa imetolewa zaidi na mratibu wa mechi hizo, ama ukipenda mechi official, Dogo Machaku bwana, nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Mlamleni. Naitwa Wilson Makubi. Endelea kusikiliza Classic FM chini ya mtumishi wa Mungu Kuhana Mwanaji Musa.
Asante kusikiliza Ngome ya Michezo.
Tempo has reached critical level.
Classic FM.
Uko tayari kupokea dozi?
Niko tayari.
Na sasa huu ni wakati mzuri wa kuzipata habari mchanganyiko, habari kadha wa kadha. Tunatembea katika viwanja tofauti tofauti. Asante kusikiliza Ngome ya Michezo.
Tempo has reached critical level.
Ngome ya Michezo.
Inapigwa kuna pigo kuna pigo kuna pigo.
Jumatatu hadi Ijumaa, ungana na Mshamu Hassan Mfuga Njiwa.
Tena Simba Mohamed Sheikh Balaje Yala Zimbwe. Piga mpira moja mrefu kutoka.
Asante kusikiliza Ngome ya Michezo.
Tempo has reached critical level.
Sawa, Mshambana. Kubwa zaidi ni mbivu na mbichi Ballon d'Or 2025 kujulikana Septemba 22. Sherehe za tuzo za Ballon d'Or kwa mwaka 2025 inafanyika tarehe 22 Septemba 22 katika ukumbi wa maarufu kule Paris, Ufaransa. Sasa tutakuja kulijadili hilo kwa sababu muda tunao siku za usoni hapa kujua nini ambacho kitaendelea. Wakati huo huo, baada ya mbavu ya kulia ya Liverpool kugeuka kushoto, Liverpool jana akabamizwa goli 3-2. Kwa hiyo tusubiri kuona leo ligi kuu pale nchini England pia mfuga njio itaendelea kwa michezo miwili ambapo tunafahamu ligi mbalimbali zinakwenda kutamatika. Leo Crystal Palace atakuwa nyumbani akicheza dhidi ya Wolverhampton. Hii itakuwa ni saa 4 kamili za usiku, huku Man City atamkaribisha Bournemouth, itakuwa pia ni saa 4 kamili za usiku. La ziada sina, tamati ngome ya michezo imefikia hapo. Wakati mwingine tutakutana hapa.
Asante kusikiliza Ngome ya Michezo.
Tempo has reached critical level.
Uko tayari kupokea dozi?
Niko tayari.